Mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, tusema leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Stefano Shahidi tarehe 26. Jana tu tarehe 25 tumeadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kwa furaha kubwa, kwa shangwe. Lakini leo siku ya pili tu tunaadhimisha kifo dini cha Mtakatifu Stefano Shahidi. Leo kiliturujia mavazi yanapaswa kuwa mekundu kama tunavyofahamu tunapoadhimisha misa za mashahidi, lakini basi kwa busara, kwa sababu ya tukio kubwa pia la watoto 69 kuzaliwa upya na kufanywa kuwa wana wa Mungu, tumevaa mavazi meupe haya. Furaha tuliyokuwa nayo jana ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye sababu yake ya kuzaliwa ni kuja kutukomboa sisi wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Sababu yake kubwa ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo ni kuja kukaa nasi na kutuelekeza njia za kufuata ili tuweze kuufikia ufalme wa mbinguni. Kristo alizaliwa ili aje kuwa tena kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu. Kristo alizaliwa ili aje kuwa daraja kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu ambaye tayari alikwisha potea kwa kumwasi Mungu, basi dhambi ikawa imeingia duniani. Dhambi ikawa imeingia duniani. Tunafahamu vizuri kabisa kwamba wazazi wa kwanza Adam na Eva walipoumbwa na Mwenyezi Mungu na kuwekwa katika bustani ya Edeni, na Mungu akawapa maagizo ya kufuata, lakini basi wakakiuka yale maagizo, wakakosa utii kwa Mwenyezi Mungu, wakatenda dhambi, wakatenda kosa, na kwa kosa lao hilo adhabu ikaingia katika mwanadamu. Na ndio maana kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa na dhambi ya asili. Sisi tumerithi dhambi hiyo ya wazazi wetu, lakini Mungu kwa huruma yake hiyo kuu akaona amuondoe tena mwanadamu katika dhambi ya asili, ili mwanadamu azaliwe tena upya, apate tena fursa ya kushiriki ufalme wa mbinguni. Na ndio kwa namna ya ajabu Mungu akatoa mwili akakaa nasi wanadamu. Ndio tukio kubwa ambalo tumeliadhimisha jana, ili tena Mungu kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo awe kipatanisho kati ya watu na Mungu. Sasa kwa kuja kwake Kristo, ili tuwe tena na uhusiano mzuri na Mungu, ilibidi tuzaliwe tena upya. Ilibidi tuzaliwe tena upya. Na ndicho kinachotokea siku hii ya leo. Sisi wengine tulioko hapa tayari tulikwisha zaliwa tayari upya kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Kwa hiyo tukio hili lililotokea jana la kuzaliwa Kristo na tukio tunalolifanya leo yanakwenda pamoja vizuri kabisa, hayapingani. Kristo alizaliwa ili aje kuwa kiunganishi kati ya mwanadamu na Mungu, mwanadamu aliyekuwa amepoteza sifa ya kuwa tena mwana wa Mungu. Mwanadamu aliyekuwa amepoteza sifa ya kuwa mwana wa Mungu kwa dhambi. Kwa hiyo tumefanywa tena kuwa wana wa Mungu kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo watoto watakaobatizwa siku ya leo wanazaliwa tena upya, wanazaliwa mara ya pili. Mlisikia jana katika injili ya jana. Injili ya jana mlisikiza kwa makini? Naam? Mlisikiza injili ya jana kwa makini?
Sisi ambao tu wanadamu sasa tumefanywa hivyo kwa namna ya ajabu. Tumezaliwa, tumeumbwa kwa namna ya ajabu. Jana niliwaelezea wale waliokuwa wanasali hapa, najua wengine labda hawakusali hapa. Katika ile sala ya kwanza tuliyoisoma jana, Mungu amemuumba mwanadamu kwa namna ya ajabu, lakini amemfanya tena kuwa wa ajabu zaidi kwa kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunapobatizwa, hili tukio sio dogo. Tukio hili la ubatizo sio dogo, ni tukio kubwa sana. Wengine wanachukulia ni kitu kidogo tu cha kawaida. Sasa hivi leo hii hao watoto wanazaliwa kwa namna ya ajabu zaidi kuliko walivyozaliwa mara ya kwanza. Mambo haya kwa sababu ni mafumbo, watu hatuyaelewi vizuri kwa akili zetu za kibinadamu. Mambo haya kwa vile ni mafumbo hatuyaelewi vizuri sana kwa akili zetu za kibinadamu, lakini kwa akili na hekima ya kimungu, kuzaliwa huku leo kwa watoto hawa kuna maana kubwa zaidi kuliko walivyozaliwa mara ya kwanza, kwa sababu leo wanafanywa kuwa wana wa Mungu na wanapata tiketi moja kwa moja ya kushiriki umungu wa Kristo aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu jana alipozaliwa. Wale wote ambao wamebatizwa kwa jina la Kristo wamepata fursa ya kushiriki. Tuna tiketi hiyo ya kushiriki umungu wa Kristo ambaye amekubali kushiriki ubinadamu wetu. Yeye aliyekubali kutoa mwili akakaa kwetu ili awe daraja kati ya wanadamu na Mungu, ili kwa njia yake tuweze kufika mbinguni. Hamna namna nyingine yoyote ya kufika mbinguni isipokuwa kwa njia ya Kristo. Yeye mwenyewe alishasema waziwazi, mimi ndio njia, ukweli na uzima. Mtu hatakuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo mtu asipobatizwa akafa, hatamuona Mungu kamwe. Kristo anawatambua walio wake kwa chapa ya ubatizo. Kwa hiyo watoto hao leo watapewa chapa ya ubatizo ambayo haifutiki milele. Mnafahamu kwamba chapa ya ubatizo haifutiki? Ninyi mliokwisha batizwa mnafahamu hilo? Chapa ya ubatizo haifutiki. Hata uende uzunguke huko ukasilimishwe huko sijui wapi, ukirudi hapa hatukubatizi tena. Chapa ya ubatizo iko pale pale. Sana sana unakiri tu imani. Unakiri tu imani, jamani, nilikosea, nikaenda huku na kule, nikatangatanga. Kama kuna mmoja yupo anaandaliwa kukiri imani. Nafikiri muda sio mrefu atakuja kukiri imani. Alikuja akanifuata akasema yeye ni Mkristo Mkatoliki, alibatizwa akapata Ekaristi, akapata kipaimara. Baadaye akaolewa na Muislamu, akasilimishwa. Lakini sasa wameachana na mume wake na anataka arudi katika kanisa. Akaniuliza, sasa nafanyaje? Nikamwambia wewe, kwa sababu, nikamuuliza umekaa huko miaka mingapi? Sasa amekaa kama miaka 8 na alisilimishwa. Lakini nikamwambia sasa, kwa sababu umekaa huko na vitu vingi utakuwa umevisahau, pamoja na kwamba wewe ni Mkristo Mkatoliki ushapata Ekaristi na kipaimara, itabidi upate mafundisho tena kwanza, upigwe brush kidogo, ukumbushwe sakramenti ya ubatizo, Ekaristi, kipaimara, uzielewe tena vizuri kwa muda fulani, alafu baadaye utarudi tu, utakuja kukiri imani mbele ya kanisa na unarudi tena kanisani, ila hatumbatizi tena. Kwa hiyo chapa ya ubatizo haifutiki. Kristo atawatambua walio wake kwa chapa hiyo ya ubatizo. Kumbe basi, ndugu zangu, leo hii tendo linalofanyika hapa la watoto hao 69 kubatizwa, wanazaliwa tena kwa namna ya ajabu zaidi na kufanywa kuwa wana wa Mungu. Sasa kinachohitajika ni nini?
Kinachohitajika sisi kwetu, kwa sababu ni watoto wachanga walio wengi, na hapa kuna wazazi na wasimamizi ambao wamekuja kukiri imani kwa niaba yao, na wataweka ahadi ya kuwasaidia watoto katika misingi ya kiimani, imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki, mpaka watakapokuwa wakubwa wanajitambua, ili kuwaelekeza namna ya kuishi maisha yao kama Wakristo tena Wakatoliki. Kwa hiyo wazazi na wasimamizi, ahadi hizo mtakazoziweka sio maigizo. Wengine wanatamka tu niko tayari, sijui nitafanya, lakini matokeo yake hafanyi hata siku moja. Akishatoka hapa leo, msimamizi ametoka kusimamia, akienda kula pilao na soda, hataonekana tena. Wengine hata hawajui watoto wao waliowasimamia wako wapi. Hapa wengi wamesimamia watoto. Ukiwauliza hapa watoto mliowasimamia, kwanza umesimamia wangapi? Wengine hata idadi wameshasahau. Na hao uliowasimamia wako wapi? Unafahamu mahali walipo? Wewe umeshasimamia watoto wako wapi? Wapo huko na wengine wako huko. Ulishawahi kumuona hata mmoja uliyemsimamia? Amekiri wazi? Hapana, hajawahi kuwaona. Afadhali umekuwa mkweli. Na wengine ni hivyo hivyo, hamtofautiani sana. Wote kitu ni kile kile tu, walio wengi. Watoto mliowasimamia wako wapi? Mnafahamu hata wako wapi? Mnafahamu kwanza kwamba bado ni Wakristo. Wengine walishaasi hata imani hata hamjui, kwa sababu hamjawafuatilia kama mlivyoahidi. Kwa hiyo ndugu zangu wasimamizi mlioko hapa, usije ukawa tu umeombwa kwa msimamizi, kitoka hapa ndio kwaheri. Huyo ni mtoto wako wa kiroho, uendelee kumfuatilia mpaka siku ya mwisho. Unamfuatilia, unahakikisha amepata Ekaristi Takatifu. Unamfuatilia, unahakikisha amepata kipaimara. Unamfuatilia, unahakikisha amefunga ndoa takatifu, au amekuwa mtawa, au amekuwa padri. Sawa? Nasikia wasimamizi? Na unamfuatilia mpaka siku ya kifo. Mnafahamu hilo? Sijui kama siku hizo utaratibu unafuatwa. Mkristo Mkatoliki akifa hazikwi kabla baba wa ubatizo hajaja. Huo utaratibu siku hizi unafuatwa tena? Yaani watu wanapuuza mambo. Baba wa ubatizo kwanza anatakiwa, au mama wa ubatizo. Kila hatua mtoto anapata Ekaristi Takatifu, baba wa ubatizo yuko wapi? Mama wa ubatizo yuko wapi? Mtoto anapata kipaimara, kabla hata ya kupata kipaimara anaenda kumuona baba wa ubatizo. Ndio tulivyokuwa tunafanya sisi zamani. Siku hizi mnafanyaga tena hivyo jamani? Mtoto kabla ya kupata Ekaristi anaenda kumuona baba yake, mama yake wa ubatizo au baba yake wa ubatizo. Ikifika siku anapata kipaimara anamtafuta baba wa ubatizo yuko wapi, mama wa ubatizo yuko wapi. Ikifika siku ya kufunga ndoa au anakuwa mtawa au anakuwa padri, baba wa ubatizo yuko wapi? Akifa baba wa ubatizo anatafutwa, mama wa ubatizo anatafutwa. Sasa mambo haya watu wanayapuuza, wanakuja tu hapa kusimamia, akitoka hapa, jamani, kuna mahali na wai, sitakuwepo hata kwenye soda na pilao. Yaani ndio mwisho. Akitoka hapo mlangoni hapo ndio mwisho. Jamani, sio hivyo. Ni wazazi au wasimamizi mliowachagua, muhakikishe mnawafuatilia pia. Sawa wazazi? Kuna wazazi wengine wanasahau hata baba aliyemsimamia mtoto wake. Maana tangia ile siku ametoka hapa kanisani hajawahi kuonana naye tena. Hamjui. Sasa itabidi tuanze utaratibu. Itabidi tuanze utaratibu kuanzia mwakani. Mtoto anapokuja kupata Ekaristi tunamwambia atuletee na baba yake wa ubatizo. Kama hayupo hapa Dodoma atatuambia yuko wapi. Alafu tutawasiliana naye kwa simu. Hivi kweli wewe ndio ulimsimamia huyu mtu? Unafahamu anapata Ekaristi?
Hivyo hivyo itafuata kila kitu, hata ndoa. Wale mtakaofunga ndoa tutawauliza baba yako ubatizo uko wapi? Kuna wengine hata hawafahamu nani alimsimamia. Maana wazazi wake walipoomba wakati akiwa mdogo, yeye hata hamjui. Wala hata hamjui. Imepita hivyo. Kwa hiyo mambo haya tunayapuuza, ndio maana imani inakuwa ya kubabaisha babaisha. Imani yetu ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki inakuwa ni ya kupapasa papasa. Hatui na mizizi imara ya kiimani, kwa sababu mambo mengi tunayapuuza, kila kitu tunakiacha tu. Sasa wengine labda atauliza, je, kama baba ubatizo alishafariki? Si ndio? Wengine si baba zenu mama zenu wameshafariki? Mnajua nini kinafuata akifariki? Akifariki ndugu yake anakuwa badala yake. Kama ni mdogo wake au mkubwa wake, anabakia kuwa ndio baba yako wa ubatizo. Mnalifahamu hilo? Kwa hiyo mfahamu hilo kuanzia leo. Kwa hiyo sio kasema mimi baba yangu wa ubatizo alishakufa. Kwani alikuwa hana ndugu zake? Wala ndugu zake ndio huko huko ndio kwako. Kwa hiyo sio ukapotezea potezea ukasema alishafariki. Leo tunawaombea watoto wadumu katika imani hiyo watakaobatizwa, wawe mashahidi kweli wa Kristo kama Stefano alivyokuwa shahidi. Na sisi sote tulioko hapa tunaalikwa kuwa mashahidi wa Kristo kweli. Stefano tumemsikia Stefano ambaye alikuwa ni shahidi wa kwanza wa Kristo, akiwa amejaa neema na uwezo. Alikuwa anafanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Ukiwa Mkristo kweli, ukiwa Mkristo kweli, nasema ukiwa Mkristo kweli, sio Mkristo wa jina, eh? Unajua maana ya kuwa Mkristo kweli? Kuwa Mkristo kweli maana yake unaishi kama mfuasi wa Kristo, unafuata maagizo yote ya Kristo, unaishi neno lake kiaminifu, unaishi amri zake kiaminifu, unaishi maisha ya masakramenti kiaminifu. Wewe ndio Mkristo kweli. Ukiwa Mkristo kweli utafanya mambo makubwa na ya ajabu, maana utakuwa umejaa neema. Utakuwa umejaa neema kama Stefano alivyokuwa amejaa neema. Hawa watoto leo wanajazwa neema. Leo wanajazwa neema full, neema ya utakaso. Wanaondolewa dhambi ya asili. Sasa hiyo neema watakaojazwa leo inaendelea kudumu kwa namna gani? Itadumuje iendelee kubaki ikiwa imejaa? Maana sasa hivi ni watoto wachanga, hawajui mema na mabaya. Hawajui mema na mabaya. Wataendelea kubakia wamejaa hiyo neema mpaka watakapopata akili. Wakishapata akili, wakianza kutambua mema na mabaya, sasa kwa utashi wao, kwa akili zao za kimungu ambayo hiyo akili kila mtu amepewa, wanapaswa kutenda yaliyo mema. Wakitenda yale yaliyo mema, neema itaendelea kubaki ndani mwao. Wakianza kugeuka na kuanza kutenda mabaya, ile neema waliojazwa, watakaojazwa siku ya leo inaanza kushuka. Sasa Mungu tena kwa huruma yake, kwa kulitambua hilo, neema hiyo ikiendelea kushuka kwa sababu ya kutenda yaliyo mabaya, basi kwa njia ya mwanaye ametuwekea sakramenti za kanisa, sakramenti ya upatanisho na sakramenti nyinginezo zote, Ekaristi Takatifu, zinaendelea kutujalia neema, zinaendelea kujaziliza ile neema ambayo wataipata siku ya leo. Na ndivyo ilivyo kwa kila mmoja wetu hapa aliyebatizwa. Wataendelea kujazwa neema kwa kuungama dhambi zao. Na ndio maana watoto wakishafikia umri fulani, wakiwa wakubwa, wanataka kupokea Ekaristi Takatifu. Kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu wanaungama tena, ndio wanaungama kwa mara ya kwanza. Utasikia wanasema naungama, sijaungama tangu ubatizo wangu. Ndio wanaungama kwa mara ya kwanza, maana tangia walipobatizwa hawajawahi kuungama.
Sasa hawawezi kupokea Ekaristi Takatifu kabla hawajaungama. Kwa hiyo wanaungama ili wajazwe ile neema iliyopungua baada ya kuwa wakubwa, wakaanza kutenda mabaya badala ya kudumu katika kutenda mema. Wanajazwa kwanza neema ile, alafu ndo wanaanza kupokea Ekaristi Takatifu. Na Ekaristi Takatifu inaendelea kuwa kwao kichocheo cha kudumisha neema ndani mwao. Ndio kukesha kwenyewe huko ambako Kristo anasema kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Kukesha ni kuwa umejaa neema. Kwa hiyo wataendelea kujaza neema zao kwa kuungama mara nyingi na kupokea Ekaristi Takatifu mara nyingi na kuishi amri za Mungu kiaminifu. Wakifanya hivyo watakuwa kama Stefano shahidi, ambaye yeye aliyekuwa amejaa neema alitenda maajabu mengi. Baada ya kutenda maajabu mengi watu wakamchukia. Ukiwa umejaa neema unatenda mambo makubwa, watu wanakuchukia. Kristo alilitambua hilo. Kristo alilitambua hilo. Kwa hiyo Stefano alikuwa amejaa neema, anatenda maajabu mengi, watu wakakasirika tu. Watu wanachukiaga wakiona mtu anafanya mambo mazuri. Walio wengi, ni wachache sana wanafurahi. Walio wengi wanakasirika kwa sababu ya dhambi. Najua dhambi ni kitu kibaya sana. Ukiwa hauna neema ndani mwako, ukiona mtu anafanya mambo mazuri unachukia. Badala ya kufurahi unakasirika. Sasa Stefano alikuwa anatenda mambo mazuri. Kristo, ukiwa hauna neema ndani mwako, neema ikiwa imeshuka, neema ikishuka dhambi inachukua nafasi. Ukiona mtu anafanya mambo mazuri unakasirika. Unafahamu hilo? Kama unakasirikaje ukiona mtu ana mambo mazuri, ujue neema imeshuka. Sawa? Mnasikia? Msilalelale. Msijifanye hamsikii. Mnasikia? Kuna wengine wanajifanya kama hawasikii. Sikieni jambo hili. Sijifanye usikii. Wengine wanapotezea. Ukiwa unakasirika kasirika mtu akifanya mambo mazuri, huna neema. Kwa hiyo ukaijaze. Sawa? Stefano akiwa amejaa neema, alikuwa anatenda mambo makubwa. Watu wakakasirika, wakachukia, wakamuua, wakampiga kwa mawe. Sasa Stefano alikuwa anatekeleza yale Yesu aliyosema katika Injili. Watu watawachukieni kwa jina langu, lakini msiogope. Watu watawachukieni kwa jina langu, msiogope. Wala wakiwakamata wakawapeleka mbele ya mabaraza, mbele ya maliwali kuwashtaki, msiogope. Kwa sababu sio ninyi mtakao kuwa mnazungumza mkipelekwa mbele ya mabaraza, ila Roho wa Bwana atakuwa akizungumza ndani mwenu. Na Yesu anamalizia kwa kusema, atakayedumu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayedumu mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo kweli, usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Hata watu wakikuchukia usiogope. Kama unatenda mema watu wakakasirika usiogope. Watu wakikushtaki shtaki kwa mambo ya uongo usiogope. Wewe dumu katika kumfuasa Kristo. Ukidumu mpaka mwisho, hata kama watu watakuua. Stefano ameuawa kwa kupigwa mawe, lakini anawaombea watesi wake. Stefano alimuiga Kristo. Kristo alipokuwa anakufa msalabani alisema, Bwana uwasamehe kwa sababu hawajui walitendao. Stefano amejibu hivyo hivyo kama Yesu. Wanampiga kwa mawe, Stefano anawaombea kwa Mungu, usiwahesabie dhambi hii. Anawaombea watesi wake, anawaombea maadui zake. Ukiwa Mkristo kweli, wapende maadui zako na uwaombee pia. Kwa hiyo watoto wao watakao kuwa Wakristo leo, tuwaombee ili wadumu katika hiyo imani ya Kikristo, hata katika shida na magumu wavumilie, wawe wanawapenda hata maadui zao, wawaombee hata watesi wao. Wakidumu mpaka mwisho, watashiriki umungu wa Kristo aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu. Maana yake watashiriki uzima wa milele mbinguni, wataishi katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa inafuata sakramenti ya ubatizo. Tumesema wanabatizwa.